Vinachukuliwa sasa, vinachotwa kama na kijiko hivi, sababu tayari vimeshakuwa ma laini laini sasa, laini laini, vinatolewa mle, unaona jamaa linakokota hivi hivi, linakuwa linachota hivi, linaweka mle kwenye lile debe lile, unaona vinakuwa vinawekwa humo.
Mm. Eh. Mm. Eh.
Likijaa ile debe, unaona mwingine anakuja analibeba lile debe, linaondoka.
Mm.
Likishaondoka, unamwona anaenda anafika sehemu kulikuwa tena na lichujio likubwa, lichujio tu hivi, alafu kwa chini kuna kama vile litenki likubwa kwa chini hivi, umeona?
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Asi ndio vinaanza kukamuliwa hapo. Unaona jamaa anakuwa anafanya hivi, anakuwa anafanya hivi, anavyokuwa anafanya hivi, kuna vitu fulani tena kama maji maji, ila sikujua kwamba ni maji au ni nini kile.
Mm. Mm. Eh.
Unaona anakamua hivi, akiona ni vigumu vigumu, unaona anachukua ile kama maji hivi, anafanya fanya hivi, anaendelea tena kufanyaje, kukamua pale, yani anakaa, yani kama vile unavyoona unakamulia labda kitu fulani hivi kwenye mboga hivi hivi, anakuwa anakamua, anakuwa anakamua, anakuwa yani anatoka maji maji kabisa, anamwagika sasa mle kwenye lile lisahani lile la chini.
Eh. Okay.
Mjomba, nilishangaa mjomba, yani ndio mazingira niliyoyaona pale, umeona? Na mazingira mengine niliyoyaona ni mengi sana, ambayo mengine mpaka na sijui nielezeje ndugu yangu, umeona?
Mm.
Umeona bwana, yaani matukio ni mengi sana niliyoyaona, naone.
Mm. Mhm.
Lakini tukio lingine la ajabu ndio nishangaza kule,
Mm.
tuko pale nje tumekalishwa, bado tuko pale, sisi tuko pale watu sita bado tuko pale.
Eh.
Sasa tulivyokuwa tumewekwa pale, tumewekwa tu afu tumeachwa, umeona?
Aha. Mm.
Sasa tukujua kwamba labda na sisi tunasubiria nini, adhabu.
Ndio.
Hapo ndio sikuelewa, au sikujua kwamba hivi tumeachwa kwanza kwa minajili ipi, sikufahamu.
Mm.
Umeona? Na hao wenzangu niliokaa nao hakuna anayeongea hata huyo hata mmoja.
Aha. Mmoja. Mm.
Yaani inakuwa kama vile sijui tumezindikwa kitu fulani hivi ambacho cha kushindwa hata kuongea au kushindwa labda hata kufanya kitu chochote kile. Yaani tukabaki ni ile kama unabung'aa, kama vile unashangaa tu, unashangaa, unakuwa unashangaa kitu ambacho unachokiangalia.
Eh. Eh.
Kitu kingine nikaja nikaona tena jamaa mmoja akaletwa yule jamaa, kumbe amefanya kazi sana yule jamaa kule.
Mm. Mm.
Alipofanya kazi sana yule jamaa, sijui akawa amechoka, sijui ni kufuatana na mijeledi aliyokuwa amepigwa, umeona?
Aha. Mm.
Basi yule jamaa nikaona wanatoka kule wanamvuta, wanamvuta mkono mmoja, akafika akavutwa, akatupiwa kwenye nanili, kwenye lile jiko, lile jiko la moto, akakauka kabisa hapo hapo jamaa hivi, yani kama vile anabanikwa, kauka kabisa.
Eh. Mm.
Kwa hicho ndicho kituko kingine tena nilichokiona cha ajabu.
Aha.
Naona kweli wale jamaa na maajabu ambayo ni ya kusikitisha.
Mm. Yeah.
Ni kusikia tu kwamba hivi kule ni sehemu fulani, lakini ni sehemu ya ajabu, sehemu ya mateso.
Yeah.
Kama unasikia sehemu ya mateso, kule ndio kuna mateso, kule watu ndio wanakufa, na watu wanavyokufa kila siku kule, na watu wanakuwa ndio wanazidi kuwa wengi, wanakuja ndio wengi.
Mm. Ah.
Sasa kitu kingine
Mm.
nilivyokuwa sasa naona, tulivyokuwa pale nje sisi tumekaa,
Mm. Eh.
ulikuwa ni uwanja tu mkubwa. Ule uwanja ulivyokuwa mkubwa, yani unashtukizia tu kama vile ungo inakuja, ungo kama ungo, ungo kama ungo tu hizi.
Mm.
Unaona kama vile watu wamekaa, zinafika zinashuka kama hapo. Unaona watu wanashuka kwenye ungo, wawili watatu.
Yeah.
Unaona wananyoka wanaenda, kulikuwa na jumba jumba kwa ndani ndani tena hapo.
Mm.
Unaona wanaingia humo, wanaingia humo.
Mm.
Lakini sasa wale watu walivyokuwa wanashuka na zile ungo, na sio mmoja au wawili, yani ni dakika mbili unaona hao wameshuka, dakika mbili unaona hao wameshuka.
Mm. Eh.
Yani ni kama vile gari, sijui ndio gari zao kule.
Eh. Okay.
Ni yani kama tuseme sijui ni kama vile ndio taxi.
Mm.
Yaani unaona huyu anashuka, anamaliza kushuka anaenda mle ndani, yani ni kama vile ni kwenye ofisi fulani hivi.
Mm.
Wanafika mle unaona tena wanarudi.
Eh.
Wakirudi unaona tena wanafika tu ana ile ungo ni ndogo mjomba.
Ni ndogo tu, lakini unaona wanakaa watu watatu.
Aha.
Wakikaa watu watatu tu, unaona hii unaenda sasa, unaona hawa wanashuka, wanaenda hawa nao wanashuka, hawa nao wameteremka, hawa nao wanateremka.
Mm.
Yani ni kama vile unavyoona ice zinavyofika stendi zinashusha watu, na kule ni hivyo hivyo.
Eh. Ah.
Sasa kitu kingine nikaja tena nikaona, ikaja jamaa mmoja yuko kwenye ungo, akafika akashuka pale, akateremka pale.
Mm. Eh. Eh.
Alivyoteremka alikuwa na kitoto kidogo, akafika akaja amekishikilia hivi mkononi, amekibeba hapa.
Okay. Mm.
Akafika akaenda nacho kama kulikuwa na lijumba jumba tena lingine ambalo naona sasa ile kwa kukisia kwangu mimi na muelewa wangu ulivyo nilivyokuwa nafikiria, labda nilikuwa najua labda ndio ile ofisi kuu ambayo mtu akifika hapa ndio anaenda kufanyaje kuripoti pale.
Mm. Eh. Ofisi kuu. Mm. Mm. Ah, sawa.
Umeona?
Mm.
Naona ndio ilikuwa ni ofisi.
Okay.
Yule mtu akashuka, alikuwa na katoto kadogo pale. Alivyofika pale naye akaenda mle kwenye ile ofisi, akakaa humo kidogo tu akatoka.
Eh. Eh.
Alivyotoka na kale katoto amekashikilia, amekabeba begani hivi, akafika akawakabidhi wale jamaa ambao waliokuwa wanafanyaje, wanatengeneza sasa ile kazi ya watoto ile kuwabanika.
Mm. Eh. Sawa.
Unaona, anafika anawakabidhi. Alivyokabidhiwa kale katoto, nikaona kakawekwa sehemu husika ambamo walimu kwa wanawatoa wale wengine. Umeona?
Mm.
Basi kitu kingine ambayo tena nilichokuja mimi kukiona, kuna mtu mmoja akaja.
Mm.
Alivyokuja yule mtu akaja mpaka pale tulipokuwa tumekaa sisi.
Mm.
Alivyofika mpaka pale tulipokuwa tumekaa,
Eh.
akamchukua mwenzetu mmoja.
Mwenzenu mmoja. Mm.
Alivyomchukua yule mwenzetu mmoja, sasa yani alifika tu akashikwa mkono hivi akapelekwa.
Mm.
Sasa tukabaki sisi pale tuko watano, hatuongei, kila mtu na lake moyoni, hatujui chochote kinachoendelea.
Eh.
Alivyopelekwa mle ndani, kumbe yule jamaa alivyofikishwa mle ndani akakatwa na yeye ulimi.
Mm.
Alivyokatwa ulimi,
Eh.
kwa baadaye sana tukamwona sasa ametolewa mle, anatolewa tena nje, anapelekwa kwenye chumba kingine.
Eh.
Yaani jinsi alivyoingia mle na alivyotoka kabadilika kabisa. Kwanza akachoka, kipigo alichokutana nacho mle cha hatari.
Akachoka. Eh.
Yaani ni mijeredi tupu. Umeona, yani anatoka damu tu.
Eh.
Mpaka sisi tukawa tunasema kumbe na sisi tunaenda kuteseka hivi.
Mm.
Unaona? Kwa najiuliza ndio yaliyonileta huku.
Ehe.
Sema basi nimeataka mwenyewe. Basi kama mzee amenileta huku kuniuza, basi bana ni mimi mwenyewe na tamaa zangu ndizo zilizonileteleza hivi.
Eh. Mm. Okay.
Sijakaa sawa. Akaja tena yule mwingine, ikaja tena jamaa jingine tofauti na lile lililokuwa tena limekuja kumchukua huyu mwenzetu.
Mm. Eh.
Likamchukua huyu mwenzetu mmoja.
Ehe.
Lilivyomchukua huyu mwenzetu mmoja,
Mm.
akafika yule jamaa akafungwa kamba.
Eh.
Alipofungwa kamba, kulikuwa na limti lirefu hapo tu pembeni hapo hapo. Kulikuwa na kamba imefungwa kwa juu ya ule mti.
Eh.
Ulivyokuwa umefungwa kamba, jamaa alivyokuwa amefungwa hivi akavutwa sasa.
Mm.
Umeona? Akavutwa kupelekwa juu. Akapelekwa juu ya mti.
Eh.
Ule mti ni mrefu, ina maana amefungwa hivi na miguu kafungwa hivi.
Okay.
Umeona?
Mm.
Ukapelekwa juu. Ulivyopelekwa juu hivi, akabaki amefanyaje?
Mm.
Amening'inia hivi. Sasa alipokuwa amening'inia hivi yule jamaa kwa chini sasa hapa chini alipokuwa amenyoshea miguu hivi, likasogezwa jiko kubwa la moto.
Eh. Eh.
Umeona?
Eh.
Lilivyokuwa limesogezwa jiko, jamaa tunashuhudia hivi, tunaangalia hivi mateso ile tunayoyaona hivi live.
Eh. Eh.
Unanielewa?
Mm. Mm.
Lilivyosogezwa lile jiko, ukawashwa moto. Jamaa alianza kuungua pale pale. Pale pale, moto unawaka, jamaa yuko anafanya hivi hivi, yuko kwenye kamba na huku chini kafungwa kamba, moto unafanyaje?
Pale pale. Eh.
Unawaka, yani mpaka zile nguo alizokuwa amevaa zilianza kuungua, ngozi ikaungua, mafuta sasa yale yaliyokuwa yanamwagika, yale mafuta Yanamwagikia pale kwenye nanili pale kwenye nini?
Mm. Mm.
Kwenye lile liwavu lile.
Eh.
Lile liwavu lilivyokuwa linaungua tena kwa chini huku kuna linini?
Mm.
Kuna kama kalai kalai hivi. Kwa hiyo jamaa alivyokuwa anaungua pale, yale mafuta yanafanyaje?
Kalai. Mm.
Yanateremka moja kwa moja mpaka yani jamaa alianza kuungua, akapiga kelele, kupiga kelele mpaka kunyamaza kimya.
Akakaa kimya. Mm.
Umenyamaza hivi.
Mm.
Sisi sasa tulikuwa hapa tumebaki watu wangapi? Wanne. Tunatetemeka hivi, mimi natetemeka hivi. Na wale wenzangu nikiwaangalia, sawa wamekaza roho lakini wenyewe wanatetemeka hivi.
Eh.
Naone
Aha.
jamaa kaungua. Plaza, yani unaona?
Eh.
Unaona kabisa hizi ngozi hizi. Aliungua hii ngozi zote.
Mikononi.
Mikononi na hizi ngozi zote za usoni humu mpaka kwenye macho humu mpaka yani hii shingo yote hii.
Mm.
Hivi mjomba, unajua ile kubaki mifupa tupu.
Okay. Mm.
Mifupa tupu.
Mm.
Yani kama vile unavyoona mtu aishaga kufa akaenda kufufuliwa akakuta sasa ni ile mifupa tupu.
Eh.
Jamaa ndivyo alivyobaki vile. Alivyomaliza kuisha kabisa, ukachukuliwa sasa ule mfupa, yani limebaki sasa ni fuvu, sio mwili tena, ni fuvu.
Okay. Mm.
Likachukuliwa, kumbe sijui wanaendaga kuhifadhi sehemu. Sikujua, sijui walikuwa wanapeleka wapi sasa kwa huo muda.
Okay.
Akafika akafungua, kuna chumba. Kile chumba walivyokifungua hivi, sababu kilikuwa ni hapa tu na hapa.
Mm.
Kile chumba kilivyofunguliwa hivi, tukaona kuna mafuvu ya watu mle. Umeona?
Mm.
Mengi ambayo unakuta yanasimamishwa tu, yamerundikwa tu, yamerundikwa tu hivi, mafuvu kabisa, mafuvu, miguu ipo, mikono ipo, kichwa kipo, umeona?
Eh.
Asi yakawa yanarundikwa mle. Tukawa nasema hii ndio maisha ya huku.
Aha.
Ndivyo walivyo huku tunavyosikiaga, kumbe ndivyo wake hivi.
Eh.
Yaani blaza, unaweza ukashangaa ukaona tu mtu anapigwa anapigwa anapigwa, mtu anapigwa mijeredi anapigwa mijeredi.
Mm.
Unaona jamaa saa zingine labda alijalizika, linakata hata kichwa kabisa hivi, unaona kichwa hapo hapo,
Mm.
alafu linaondoka, aliongei kauzu, aliongei hata kutabasamu, meusi, sura mbaya na mandevu mengi, yaani kama vile tuseme siwezi kutaja nchi za watu, basi tu niache tu.
Mm. Okay. Eh. Okay.
Naone mandevu mengi, yani unaliogopa, ni kama vile Yahudi fulani hivi, umeona.
Mm. Eh.
Sasa alikuwepo mwenzangu hapa mmoja, huyu mwenzangu mmoja akaanza kuniambiaje, ndugu yangu, ndugu yangu, nikaitika tutoroke.
Mm. Mm.
Nikamwambia tutoroke tulikotokea unapofahamu.
Mm.
Sasa tayari yani kama mle tumeshakuwa kama vile yani tumeshakuwa kama vile mambumbumbu fulani hivi ambapo yani tayari akili tena sio zetu zile ambazo tunavyojifahamu.
Eh. Eh.
Jamaa anavyoniambia vipi, tutoroke. Namwambia hata tukitoroka unapofahamu. Unaona tena anacheka.
Eh.
Nene na wewe.
Ehe.
Tena naanza kushangaa. Naanza kujiuliza, unacheka? Akawa anasemea moyoni, jamaa vipi huyu? Yaani alafu anacheka tena.
Eh.
Anakuwa ananiangalia, yani kumbe anavyoona vitu kama vile, yani anaona simple tu kabisa, anaona kama vile ni furaha fulani hivi.
Eh.
Muone?
Eh.
Tena anakuwa anacheka. Anacheka. Nasema huyu jamaa vipi? Kumbe bana, ukishafika tu yale mazingira pap, ina maana uelewa wako wa fikra kwa akili tayari unapotea, ujielewi, unacho yani kila unachokiona sasa kule unaona ni kawaida tu.
Ah. Eh, eh.
Umeona?
Okay.
Lakini sasa mimi kwa mimi sasa nilivyokuwa najipima, fikra nilikuwa nazo zote.
Mm. Mm. Ulikuwa nazo?
Nilikuwa nazo sababu mimi kule labda sasa sikuelewa, lakini ni jinsi nilivyokuwa najifikiria mimi na jinsi nilivyokuwa najiona mbona mimi ninawaza yote ninayoyaona na ninawaza vizuri.
Eh. Okay. Mm.
Nikasema mimi ila uelewa ninao, na kweli kila kitu kinachotendeka mle nilikuwa na uelewa na ninajua kinachofanyika hapa ni nini.
Mm.
Umeona?
Mm.
Tumebaki pale wanne, tumekaa tumekaa, akaja akachukuliwa tena mwenzetu mmoja.
Okay.
Huyo sasa alivyokuja kuijiwa, aliijiwa na mwanamke sio tena mwanaume, akaijiwa na mwanamke mmoja.
Mwanamke. Mm.
Yule mama alivyokuja, yule mama yuko uchi mtupu, utupu kama utupu unavyoelewa, uchi,
Okay. Hajavaa kitu.
hamna kitu chochote kabisa. Akaja mpaka kwa yule jamaa akamshika mkono, twende huku.
Mm.
Jamaa akainuka. Sasa kuinuka kwake jamaa, sioni hata kama ana wasiwasi, naone, sioni hata kwamba labda ana huzuni, naona yani alivyoshikwa twende, naona jamaa anainuka tu haraka haraka, yani kama vile anaitiwa labda kazi sehemu fulani hivi.
Mm. Mm. Mhm.
Kasema huyu jamaa amepelekwa, amepelekwa.
Mm.
Akapelekwa. Alivyopelekwa yule jamaa hatukujua yeye kapelekwa wapi na yule mama,
Okay. Mm. Hamkujuaga.
hatukujua.
Mm.
Sijui jamaa alipelekwa, sijui alienda kuuawa, sijui jamaa alipelekwa. Lakini kwanza alivyotolewa pale akapelekwa kwenye kile chumba wanamokatia ulimi, akakatwa.
Eh.
Alivyokatwa, alivyotolewa mle, sikuona sasa tena amepelekwa wapi, sababu nilikuwa nimeshazoea naona wakitoka mle kuna chumba wanaingiza sasa mle ndani.
Mm. Mm.
Nikaona yule amezungushwa na yule mama kule nyuma, kulikuwa tena na godown lingine kwa nyuma kule, sikuelewa sasa.
Mm. Sawa.
Jamaa yangu sasa hapo tumebaki wangapi?
Eh.
Watatu,
Watatu.
watatu,
Mm.
watatu. Tumekaa pale, tulivyokaa pale tuko bado tuko tu hapo nje.
Mm.
Ni mambo mengi sana yanakuwa yanatendeka pale, naone kushtukizia sasa.
Okay.
Kitu kingine nilichokiona,
Mm.
akaletwa jamaa mmoja. Yule jamaa mmoja alikuwa na asili kama ya Kiarabu Arabu hivi.
Kiarabu.
Yule jamaa yule kwa jinsi ni sababu hata nywele zake zilikuwa kama shombe shombe kama za huko huko za Kiarabu Arabu hivi.
Mm. Okay. Mm.
Alivyoletwa yule jamaa amefungwa mkanda humu mdomoni humu, kafunikwa hivi, kafungwa humu, ana maana yuko tu hivi,
Okay.
unaona.
Mm.
Akaletwa, alivyoletwa akafika akawekwa mpaka pale kwa yale niliyokuwa nasema kwamba hivi hawa ni kama vile wale watu waliokufa wakafufuka, yani jinsi hawaeleweki jinsi walivyo, hata ngozi zao wenyewe ukiona ni kama vile unaweza ukafikiri zimeoza, unaweza ukafikiri labda zijaoza, yani hata sura zao hazieleweki eleweki.
Eh, eh. Mm.
Naone ni watu ambao ni waajabu ajabu kabisa, ni tofauti kabisa na binadamu wa kawaida.
Ndio.
Wale watu walikuwa wamekaa kwenye hilo kundi, alafu hapa katikati kuna moto, moto mkubwa wameuzunguka hivi, umeona.
Eh. Kuna moto. Aha.
Alafu hapo kwa juu kuna kamba, hiyo kamba ambayo sio kamba, ni mnyororo, unaona, mnyororo kama mnyororo umekuja moja kwa moja umesimama pale katikati ya wale watu wale waliokuwa wamekaa hapo, umeona.
Mnyororo. Eh. Mm. Mm. Okay.
Wanaongea tu, wanacheka, wengine wanapiga vigelegele, umeona, wengine wanaimba, yani kwenye ile hilo kundi tu, umeona, wengine wanaimba, wengine wanakuwa tu, wengine wana kama vile wanainuka, mara wanakuwa wanauzunguka ule moto hivi, wanakuwa wanazunguka wanaimba.
Eh. Eh.
Naona wengine nikawa naona pale mengine ameshikilia kama mamkuki mkuki hivi, yanazunguka tu hivi.
Eh.
Yule jamaa alivyoletwa akafika akasukumiwa pale kwa yale mamama yaliyokuwa yamekaa pale, yalivyosukumiwa tu pale yakamdaka, nikaona yakamshika, yakaanza kumgombania pale, yani kila mtu kama vile kila mtu namtamani, muone.
Okay.
Akashikwa pale, akashikwa pale, akafungwa minyororo. Alivyomaliza kufungwa minyororo pale, ukavutwa mnyororo hivi kidogo, akawa katikati sasa ya wenyewe hivi.
Eh.
Huo moto unawaka kwa chini, akaanza kuungua kuanzia tena humu, huyo jamaa akawa anawaka kuja huku, huyo jamaa huyo. Sasa Huko yanapiga ngoma sasa.
Yeah.
Naona yanaimba, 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 yanapiga vigeregere, yanaimba. Mpaka jamaa akaungua kabisa, kuishirizia kabisa.
Akaungua kabisa.
Kabisa kuishirizia. Alafu kitu cha ajabu, ule moto wao ulivyo, ule moto ulivyo, ule moto wao ni tofauti kabisa, sijui na wa kwetu.
Mm. Eh.
Ule moto mkali mkali ajabu, mkali
Aha.
mkali. Alafu sasa unakuwa ukiwaka hivi, unakuwa unaona kama vile jiko la gesi, ule moto unaotokaga unawaka moto kama huo, unakuwa unafanya kabisa hivi, umeona hivi eh.
Mm. Eh. Mm. Okay, okay.
Jamaa yangu, nimeona vituko vingi sana kule, vituko vingi ambavyo vituko vyenyewe sio vizuri, ni vituko vya ajabu ajabu.
Mm. Ndio. Yeah.
Huo muda tumebaki sisi pale sasa watatu, tuko pale tumekaa,
Mm.
akatokea tena jamaa mmoja akaja na ungo, liungo likubwa. Sasa lile liungo lenyewe ni likubwa tofauti na zile ungo zingine ambazo walizokuwa wanakuja nazo wale wengine. Umeona likubwa kabisa hivi.
Mm.
Amekaa yeye, nikaona na yupo na mwanamke mwingine, nikaona kuna watoto wengine kama sita wako hapo, yani wamerundikwa hivi kama vile unaona, kama vile unavyoona kama yani wale watoto wameletwa pale, wamerundikwa kwenye lile ungo, watoto karibia 20 na umeona, wamerundikwa pale sasa, wamerundikwa pale.
Yeah. Okay. Yeah.
Sasa nikapiga hesabu, hawa watoto
Mm.
mbona ni wa duniani kabisa,
Ehe.
Yaani watoto si wa duniani kabisa kule kwetu, sababu bado wapya, bado wazuri, lakini wale watoto wote wamevalishwa nini?
Mm. Yeah.
Manguo meupe, nyeupe, ambapo zile nguo nyeupe labda nikawa nahisi au labda hizi ni sanda au labda ni nini, umeona, sababu wamefungwa tu hivi, sio kuvaa, au wamefungwa tu hivi hivi.
Nyeupe. Mm. Kama aha.
Basi sasa mimi nikawa nasema labda ni nguo tu nyeupe, naona, lakini ukiangalia vizuri naona kama vile sanda.
Mm. Mm.
Kumbe bana iko hivi.
Yeah.
Yaani unaona huku duniani kwetu, naona watoto hao wanaokuwa wanakufa labda hata hospitali, hata tu nyumbani, mama amemaliza tu kujifungua, amemaliza siku mbili tatu, katoto kameugua ugua hapo tu kidogo chali, katoto kameugua ugua hapo tu kidogo chali.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kumbe kuna watu kabisa ambao ni original ambao wako huku kwetu, wakishafanya kitendo unakuta wameagizwa kabisa kutoka kule, yaani kazi yao wenyewe ni kuchukua watoto wadogo, watoto wadogo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana unakuta mama katoka tu kujifungua maskini, siku mbili tatu, mtoto mzima, mtoto haugui.
Mm. Mm.
Unashangaa tu mtoto anapata tu mafua siku mbili tatu, nakimbiza hospitali, mtoto kaenda. Umeona?
Okay.
Kumbe bana wanachukuliwagwa, wakishachukuliwa sasa ndio wana huku hapo unaona amekufa, mnaenda kuzika.
Eh.
Na maana unavyoenda kuzika, wao wanakuja wanabeba mzima mzima vile vile.
Ah.
Hajaharibika, hajafanya nini. Wewe unaona kafa, kumbe mwenzako kachukuliwa anapelekwa kule.
Eh. Aha.
Umeona? Sasa kumbe hawa wa huku kwetu, unaona hawa wa huku kwetu watoto wakishafikishwa kule, kazi kubwa ya kule wenyewe hawa watoto waga wanakuwaga tu wamebanikwa.
Eh. Mm.
Wakishabanikwa wenyewe hawakamuliwi nini mafuta, hawakamuliwi nini mafuta.
Eh. Mafuta.
Wenyewe wako mahususi kwa minajili ya kuliwa tu na wewe, wanaliwa tu na watu wa kule.
Kuliwa.
Umeona?
Aha.
Yaani unamuona tu anabanikwa vizuri, akishamaliza kubanikwa anaanza, unaona tu anaanza kukatakata, wanakuwa wanakatakata vipande, wanakatakata vipande, unaona wanakula, wanakuwa wanakula hapo, wanafurahi, wanacheka.
Mm.
Umeona?
Mm.
Unaona mengine anasema safi safi safi. Mengine hata hayaongei vizuri yale maneno, hata hayaeleweki eleweki, yani unaona tu yanafurahi, anacheka.
Eh.
Umeona?
Mm.
Ni tofauti na wale watoto wa mle mle wanaozaliwa na yale ya mle, wale ndio waga wanachukuliwaga, ndio wako special.
Kwa kukamuliwa mafuta kwa minajili ya wale watu wao wanaokuja kuijia mafuta, wafu wanaenda ulimwenguni, ndio wanajibadilisha, labda ametumwa kufanya kitu fulani, anakishamaliza kukifanya kile kitu fulani, anarudi anapeleka nini jibu.
Ah. Eh. Yeah. Mm.
Ndio special ya watoto wa mle mle. Ila watoto wanaotoka huku wenyewe wako special kwa minajili ya kufanyaje, ya kuliwa kama nyama, nyama ya kawaida.
Ah, okay. Eh. Nyama ya kawaida. Sawa.
Umenielewa hapo?
Nakuelewa.
Sawa. Tuko pale tumekaa, vitendo vyote hivyo vinavyotendeka pale tunakuwa kama vile ni mshangao fulani, lakini huo muda sasa tumebaki watatu.
Mm.
Umenielewa?
Okay.
Na sijajua kwamba mimi kilichonipeleka kule ni nini, nakielewa mimi mwenyewe, lakini sijajua kwamba hivi nimekuja kufanikisha au nimekuja kwenye matatizo zaidi ya haya niliyokuwa nayo.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Basi sijakaa sawa,
Mm.
kakaja kajamaa kamoja kembamba sana,
Aha.
kembamba sana kale kajamaa kamekuja tu kamevaa akako kifua wazi,
Eh.
akana kaptura, akana kacha nini, yuko mtupu kabisa.
Okay.
Yule jamaa alivyokuja akafika mpaka pale tulipokuwa tumekaa, tumebaki watatu.
Mm. Watatu. Eh.
Akatuangalia yule jamaa. Huo muda yule jamaa alikuwa ameshikilia, sio jamaa kajamaa, yani kembamba jamaa yangu, yani unaweza kusema kwamba hivi yani niseme, yani tuseme kwamba yani sijui nisemeje, yani ni kama vile yani sijui nilinganishe na nini, ni kembamba sana kale kajamaa, alafu kana sauti kubwa, umeona?
Ni mwembamba. Eh. Okay. Eh. Mm.
Yani ni kembamba alafu sauti yake kubwa nene ambayo inatisha.
Okay.
Kafika mpaka pale kakatuangalia, kakatuangalia, kakawa kanatuangalia hivi, sisi wenyewe mpaka tunainamisha macho hivi chini kidogo.
Eh. Mm. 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 Chini.
Hapo hapo kakawashika wale wawili niliokuwa nao mimi, twendeni huku.
Aha.
Asi sasa na mimi sikujua, labda na mimi naambiwa twende, na mimi nikataka kuinuka, unaona, unacheki ila nataka sasa mimi kuinuka hivi, nikachukulia nikapigwa banzi, rudi hapo.
Mm. Mm. Aha. Mm. Aha.
Yaani kwa kweli nilisikitika sana, nilijuta kilichonipeleka kule.
Mm. Okay, okay.
Wale jamaa niliona wamechukuliwa wakaenda na wenyewe wakakatwa ulimi.
Wakakatwa.
Walivyomaliza kukatwa, nikaona tena wamechukuliwa huo huo muda, nikaona wakapelekwa kwenye shamba.
Eh. Kwenye shamba.
Kulikuwepo shamba, sababu pale tulipokuwa tumekaa kulikuwa na wengine kule tunaona wanalima.
Mm.
Kwa sasa kwenye kulima kwao kule kuna tena tunaona kuna mamtu mengine yamesimama yana mijeredi, yanakuwa sasa wewe ukilima taratibu unapigwa mijeredi, ukilima taratibu wewe unapigwa mijeredi.
Mm. Mijeredi.
Sasa hao wenzangu wawili nikaona walivyoingizwa mle wakanyoka moja kwa moja kupelekwa kule, nikawa naona sasa wanalima.
Mm. Okay.
Nikawa najiuliza hivi, sasa wamekatwa ulimi alafu wamepelekwa kwenda kulimishwa, nikaona wanalima kabisa hivi, wala hawaumii.
Mm. Mhm. Ndio.
Umeona?
Mm.
Niko pale sasa, lile banzi nililopigwa mimi na kale kajamaa, nikabaki kushangaa.
Mm.
Nimebaki sasa peke yangu pale,
Peke yako. Aha. Sawa.
niko pale nimekaa,
Mm.
kushtukia
Mm.
akaja jamaa mmoja hivi.
Mm.
Yule jamaa alikuja kwa asili kama mpole mpole hivi,
Mm. Mm.
hakuwa katili katili. Akafika pale akaniuliza, ehe, na wewe mbona uko hapa? Nikasema wenzangu wote wamechukuliwa, ila mimi niko hapa, mimi nimekuja tu huku kufanyaje?
Mm.
Kutafuta tiba. Kutafuta tiba,
Mm.
kutafuta tiba.
Tiba ya nini? Ili nataka kuwaendeleza, kaniambia kwanza subiri usiongee.
Mm.
Kaniambia uliambiwa huku ni hospitali?
Mm. Okay.
Kaniuliza tena mara ya pili, huku uliambiwa ni hospitali? Uliona huku tunaponesha watu? Nikaniambia ukitaka tiba tu yenyewe ipo mdogo wangu. Ninaniita mdogo wangu, usiwe na wasiwasi.
Eh.
Ila sasa mimi nakuona wewe umri wako mbona bado uko mdogo?
Aha. Eh. Mm.
Alafu mbona wewe inaonekana una nguvu nguvu sana tofauti na hao wengine wote tuliokuwa tuliowaleta huku.
Mm.
Hivi wewe umetokea wapi?
Eh.
Mbona uko tofauti? Naone.
Mhm.
Nikasema niko tofauti. Nikamwambia hapana, na mimi sielewi kinachofanyaje, hata sijijui.
Ndio.
Naone, na mimi najiona tu hivi hivi.
Mm.
Akaniambia sasa njoo huku nikupe kazi.
Eh.
Kukaakaa tu hivi sio vizuri.
Eh.
Kuna wengine watakuja hapo watakusumbua.
Aha.
Umenielewa? Nikasema eh. Haya njoo. Kazi sasa mjomba niliyopewa na lile jamaa likanipeleka kwenye chumba kimoja.
Mm. Aha.
Kile chumba kimoja ilikuwa
Eh.
ni minajili tu ya kupigwa watu mpaka wafe.
Wanapigwa tu?
Wanapigwa tu, na wale watu wanaopigwa ni wale ambao wamechoka choka, labda wale wazee sana, wale wa mabibi wameshazeeka, ina maana zile nguvu za kufanya kazi kule zimeshafanyaje?
Eh. Eh.
Zimeisha. Kwa hiyo ina maana wakishafanya kazi sana kule mpaka kama wewe umekuwa hadi mzee, umenielewa?
Okay. Mm.
Umezeeka, ina maana nguvu za kufanya kazi tena ngumu ngumu kule wewe huna. Kwa hiyo kuna chumba maalum ambacho mnawekwa, kuna manjemba yako mle yenyewe kazi yao ni kupigaga stiki tu mpaka udedi.
Mm. Okay. Okay.
Nilipofika nikaingizwa mle, nikakuta jamaa wanapigwa stiki, wanapigwa mijeledi.
Mm.
Hii, nikasema kumbe na mimi nimeletwa kupigwa.
Wanaadhibiwa?
Huo muda jamaa alivyonitoa pale akaniambiaje?
Mm.
Twende huku hivi nikupe kazi kazuri tu. Tena akarudia mara ya pili, twende tu huku nakupa kakazi kazuri tu.
Aha.
Tena wewe inaonekana wewe kilichokuleta huku wewe, likawa linaniambia kilichokuleta huku wewe,
Mm. Eh.
Mbona wewe uko tofauti tofauti wewe? We likawa linanisonta hivi wewe. Wewe.
Aha.
Likawa linaguna linanisonta nene wewe.
Mm.
Kushtukizia linasemaje? Wewe haitakiwi kukata ulimi.
Eh.
Wewe inatakiwa utuambie vizuri kilichokuleta huku ni nini.
Mm.
Ila ngoja mkuu akija,
Mm.
umenielewa? Mkuu akija nitakupeleka kwa mkuu, alafu umuelezee vizuri kilichokuleta huku ni nini.
Eh.
Kuna kitu wewe kimekuleta huku wewe.
Aha.
Umeona? Likaanza kuniambia wanaokuja huku wote ni wale wamekufa huko duniani, wakisha kufa ndio wanaletwa wapi?
Eh.
Huku.
Okay.
Umeelewa ninachokisema?
Mm. Mm.
Likarudia tena kuniambia kwamba hivi wanaokuja huku wote
Eh.
wanaanza kufa kwanza huko duniani, kwa macho ya kule wanaonekana wamefanyaje?
Aha. Eh.
Wamekufa, ila wanakuja huku kufanya kazi.
Ah.
Sasa mbona wewe hukupitia kwenye hiyo njia tunayoifahamu sisi?
Mhm.
Wewe umepitia wapi?
Mm.
Umefika fikaje?
Mm.
Haya jamani, liniuliza maswali mengi, ndio likaniambia wewe hatukukati ulimi mpaka utuambie shida maalum iliyokuleta huku, sababu njia zetu tunazopitishaga watu wetu, mbona wewe hujaipitia hiyo njia na umefikafikaje huku?
Eh. Mm. Aha.
Yaani nilikuwa ninaongea kwa msisitizo, linanisonta hivi, linaniambia kijana, utaeleza tu vizuri, hakuna mtu anayekupiga Hakuna mtu atakaye kunyanyasa, uniangalie mimi.
Eh.
Umenielewa? Eh.
Eh.
Hakuna mtu atakayefanyaje? Atakaye kunyanyasa.
Fanya chochote.
Sasa zile kauli za kusema hakuna mtu atakaye ninyanyasa. Basi nikakaa.
Ndio.
Nikapelekwa sasa kwenye ile go down. Mle ndani nikakuta watu wanapigwa.